Hello my people, saseni, welcome back to my channel. So guys, kuna historia ya rate imeleta shida na nawaambia saa hii rate imeshuka, although haijakuwa stable bado, inashuka ikipanda, inashuka. Kama juzi ilikuwa 37, leo iko 38, inashuka ikipanda, inashuka ikipanda, but bado kuna hopes. Najua tu sasa uko na stress, kamshahara kameenda chini, kamshahara sijui nini. You don't have to worry about that so long as tuombe sana ekonomi ya kwetu ikuwe vizuri. And then jana guys, nili call agent wangu venye mnajua nakuanga na huyo agent mwenye anapeanga wasichana alete Uarabuni. So yesterday I called them, nikaongea naye nikamuuliza venye rate inashuka, salary ya wasichana itakuwaje? Ndio akaniambia saa hii wasichana wenye wanakuja salary yao wanaweza ongelelewa iongezwe kiasi, although si sana but iongezwe kiasi. Kama walikuwa wanakuja na 900, saa hii wakuja na 1000 newcomers. Hivyo ndo aliniambia. Sisi wenye tuko huku after hii mambo ya rate imestabilize, like imeacha kupanda kushuka kupanda, ikisha simama mahali pamoja hivi, agent akaniambia that wataanza kuongea na maofisi, watakuwa na meetings waone kama sisi tunaweza ongelezewa salary, like wakiona imefika wapi, kama imefika 37 isimame hapo, wanaweza ongea na wanaweza fanya meeting waone kama sisi wenye tuko huku already tunafanya kazi tunaweza ongezewa salary ama kunaenda aje. Ikishindikana pia, mtu ukiongeza contract saa hii, ukienda kwa ofisi lazima utaongezewa salary mzuri. Wenye mnaongeza contract bila kwenda kwa ofisi, unafaa uitishe salary mzuri. Ukikumbuka rate inatukimbiza kutukimbiza. Usiongezee contract alafu unaambia mwajiri wako ati mwajiri wako anakuambia nitakuongezea ka 50 na unasema eh. Ka 50 hakuna mahali kanafika hapo hata kidogo. You know? Hakuna mahali kanafika. Ati nitakuongezea 100, 100 ya nini? Inafika wapi hiyo 100? If unaongeza contract na hii rate venye inaenda, I'm not deciding for you, I'm just giving maybe my opinion. If unaongeza contract na hii economy venye inaenda, make sure umeongezea kama 300 kwenda juu. Kama unaongeza contract juu wenye bado watakuja economy kisha hii mambo ya rate kisha stabilize kabisa, wenye watakuja ma ex Gulf wataanza kukuja hata na 15. So we ni ex Gulf already umeongeza contract kwa the same house, alafu unaongeza ulipo 1000, 1050 ama 950. What for? Si ati kwenda tu Kenya na kurudi tena. Eh? So kama unaongeza contract jitetee. Manake rate isha drop na hairudi juu. But they, William Ruto alisema hiyo rate itafika 90. Hadi ifike 90, one dola moja ikuwe 90 shillings za Kenya ama 90 bob za Kenya. Saa hii tuko 147, 148 juu imepanda tena. Jana ilikuwa 147, juzi ilikuwa 147, saa hii iko 148. Imepanda tena. Inaenda tu hivi ikifanya hivi. 148. So uniambie kitambo itoke 148 hadi 90 ni lini? We have a long way to go. Ni lini? Sisi salary yetu itakuwa imefika 20,000 already. Ni lini? So ni wewe ujitetee kama unaongeza contract kwa the same house, ni wewe ujitetee. Unajua wakati mtu unaongeza contract unakuwa umefanyia mwajiri wako favor inatoshana aje? Something big. Cause ataenda kwa ofisi atafinyililiwa kununua msichana mwingine. Kununua msichana mwingine atalipia. And then wewe uko hapo mnabembelezana ati sijui niongezee ka 50 sijui, anakwambia sina sina. We guys, na niliwaambia ikifika ni wakati wa pesa mtu hata achekangi. Ikifika ni anything to do with the money, don't smile. Even meno hausionyeshe mtu meno. Be that serious person. Ukiongelea business. Kuongelelea salary yako ni kuongelelea business, inataka business face. You have to be serious. Manake economy haishuki. Yes, I pandi. Yes, I am nafurahia cause venye ina drop ama venye shilingi ina gain strength. Unajua sahi shilingi ya Kenya ina gain strength. Venye ina gain strength ni kumaanisha Kenya mambo inaweza kuwa sawa. We are just hoping for the best that mambo itakuwa sawa. But until then, sahi ni ujitetee wewe mwenyewe, wewe mwenye unaongeza contract sahi. Nimesema wenye already tuko kwa contract tuendelee na kazi. Ikisha stabilize, wakiongea wakikubaliana tutaongezewa.
Ikishindikana pia tutafanyia, but mtu akiongeza ni sawa. And the good thing ni wenye wanakuja hawatafinyiliwa, si ndio? Wenye wanakuja sahii hawatafinyiliwa juu we guys, na imagine saa hii mwenye analipwa 900 salary yake imekuwa 30, 35, 35 guys, zikitumwa zitolewe za kutumwa, saa hii inabaki 35. Mwenye unalipwa 1000 kuna 30 what, sijui ni 38 ama ni 30 what, na last month zilikuwa 43. Ni 43 last month. Mwenye analipwa 1000 salary yake ilikuwa 43, ndio, but ni sawa tu. And then guys, kama uko na pesa kwa nyumba, tafuta venye utazieka. Unaweza wekesha M-Pesa, unaweza wekesha kwa bank, which is better than kukaa nazo. Okay, it's better kuweka kwa bank than kukaa nazo cause hakuna uchungu inakuanga kama pesa ina drop ukiwa nayo kwa mkono. Like pesa ina drop hivyo na uko na hiyo pesa kwa mkono. So ekeshanga tu mapema zikae huko. Even me na regret. Na niko na thao nimeweka. So nilikuwa nasema kama ningejua tu guys, hiyo thao ningeweka last month ikiwa 43,000. Sasa hii nikienda kuweka, wataniwekea yako 38 ama hata 37 ama 30 30 what? Yeah, 38 sana sana 38. Sijui but 38. Imagine. Okay. But tuombe Mungu kukue vizuri, tuombe Mungu ma agent wakifanya meeting salary yetu pia iweze kuongezewa, si ndio? Itakuwa better for us na tutashukuru.